بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبتي في الله، بعد ya muqaddima kama huu ambayo ndiyo khutbatul haja aliyokuwa nayo Mtume alayhi salatu wassalam, akiwa ni mwenye kukhutubia watu au kuwaidhia watu, akitanguliza maneno haya ambayo ni mazuri na wasia muhimu wa kuhusiana na ni wasia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii halqa yetu vile vile itaendelea, ambayo tunaendelea juu ya kusharhisha kwa ufupi kabisa nawaqidhu al-Islam ambazo alizitaja Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala 10, na tuliweza kwenye jalsa mbili za nyuma tumezungumzia nawaqidh ambazo ni 7, na leo tutaendelea an-naqidhu athamin min nawaqidh al-Islam, yale mambo ambayo ikhwa wal akhawat yenye kumtoa Muislamu au kumtoa mtu kwenye dini yake pindi anapokuwa ni mwenye kuyafanya au ni mwenye kuyatamka. Tumeonesha ya kwamba nawaqidh hizi kwa haraka sana ni 10, na naqidh ya kwanza ni ashirk fi ibadati llahi subhanahu wa ta'ala, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye ibada. Kisha tukaonesha uovu wa shirki na hatari ya shirki na athari za yule mushrik hapa duniani na kesho akhira. Naqidh ya pili ni yule ambaye atakayemfanya mja yoyote au kiumbe yoyote baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, amwekee Mwenyezi Mungu ya kwamba ana mtu wakati na kati wasita, anamuomba kupitia kwa yule mtu akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika hili pia ni katika mambo ambayo ni hatari na ni shirki. Akhi almuslim wa ukhti almuslima, jambo la tatu pia ni kutoa kufurisha mamushirikin, kutoa kufurisha mamushirikin ambao ndio mamushrik wa asli, kwa kuwa Allah ameshawakufurisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam pia akawa ni mwenye kuwakufurisha. Ama wale waliokufurishiwa na ijma'i ulama kwa makosa kadhaa ambayo mtu akiyafanya anakuwa ni mushrik au anakuwa ni kafir, hili pia ikiwa hutomkufurisha kwa ile kufru, basi lamfanya Muislamu au mtu kama yule anatoka fi dairati alislam, kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne ni mtu kuitakidi ya kwamba muongozo usiokuwa muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni bora kuliko muongozo wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, au hukumu isiyokuwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala au hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni bora kuliko hukumu ya mtu mwingine, ukafadhilisha hukumu ya asiyekuwa Allah na asiyekuwa Mtume, ukaona hukumu kama zile ni bora kuliko hukumu za Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la tano katika mambo haya ambayo ni mambo hatari zaidi, ni jambo ambalo la mtu mwenye kuchukizwa na yale aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wassalam, walau amila bihi, hata ikiwa utakuwa wewe umelifanya hili, pia humfanya mtu akatoka kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo ambalo ni la sita ni kufanyia dini ya Allah istihza, al-istihza, man istahza bi shay'in min dinillah, yoyote atakaye teza shere dini ya Allah subhanahu wa ta'ala au kuikejeli dini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala au malipo ama iqabu, pia huyu mtu anakuwa ni kafir. Jambo ambalo la saba na ndilo tuliomalizia katika halakati za nyuma ni asihru, ni kuamini sihri na kufanya sihri, na tuliweza kubainisha kwa ufupi ni nini maana ya sihri na hatari ya sihri na hukumu ya yule ambaye ni sahir. Naam. Jambo ambalo ndo tutaendelea nalo leo ni athamin, ambalo mudhaharatu almushrikin wa muawanatuhum ala almuslimin. والدليل قوله تعالى ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Jambo hili ambalo kwamba ni katika mambo yenye kumtoa mtu kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mudhaharatu almushrikin. Nitarejelea ikiwa wewe mtazamaji unakuwa wataka kuandika nikati kama hizi, unaweza pia ukaandika mudhaharatu almushrikina wa muawanatuhum ala almuslimin, mudhaharatu almushrikin wa muawanatuhum ala almuslimin. والدليل قوله تعالى ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Mudhaharatu almushrikin ni mtu kudhihirisha kuwapenda wale ambao si Waislamu, mamushrik na makufar. Si kwamba ni mushrik peke yake, bal hata pia yule ambaye ni kafir, kwa sababu kuna mushrik anaweza akawa ni mushrik asli kama ubadu al-abqar, wenye kuabudu ng'ombe na wale wenye kuabudu ndovu. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe akaweza kutofautisha akisema innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin. Kwa hivyo kuna makufar na kuna mushrik, na haya ni mambo yafahamika kwamba kuna tofauti baina ya kufru na tofauti baina ya shirki. Kwa hivyo kudhihirisha mudhaharatul mushrikina, kudhihirisha kuwapenda wale ambao ni mamushrikin na pia kuwapenda wale ambao ni makufar, kudhihirisha mahaba nao na kudhihirisha kwamba wewe ni vipenzi vao, au ukawa na mahaba ya zaidi ya ndani ambayo mahaba kama haya hayatakikani ila kwa yule anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wa muawanatuhum ala almuslimin, na pia kuwasaidia dhidi ya Waislamu, kuwasaidia dhidi ya Uislamu. Muislamu atakiwa kipenzi chake ni yule Muislamu mwenzake, na masala haya ndiyo masala ambayo yanaingia pia katika mambo ya alwala walbara. Na tufahamu kwanza kabisa ya kwamba wewe Muislamu huwezi ukawa na mahaba ya dhati na mapenzi ya dhati ikafika hadi ya kumsaidia kafiri dhidi ya ndugu yako Muislamu, ila ni kwa kuwa wewe umemfadhilisha na umempenda yule ambaye ni mushrik au ni kafir. Kwa hivyo jambo kama hili ambalo la kupelekea wewe ya kwamba uweze kusaidia kafiri kwa uadui amfanyie Muislamu mwenzako ni katika mambo ambayo yenye kumtoa mtu kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jambo hili ambalo la kudhihirisha mapenzi ya makafiri na kudhihirisha mapenzi kwa makufar yako kwa darajat. Kuna kudhihirisha mapenzi ya makufar kwa ukafiri wao, yani wewe wampenda kafiri kwa kuwa yeye ni kafiri, bali ukafika hadi ya kupenda hata mienendo yao, madhehebu zao za kikafiri. La shaka hili moja kwa moja linamtoa mtu kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna kuwapenda makafiri kama mfano kumpenda mchezaji mpira kama walivyosema ahlul ilmi Sheikh Saleh Fauzani na mfano wao, akisema wewe ukawa wampenda kafir, yani mchezaji mpira kwa uchezaji mpira wake, hukumpenda kwa ajili ya ukafiri wake. Hili halimtoi Muislamu kwenye Uislamu, lakini hili ni kabiratun min kabairi dhunub, ni katika madhambi ambayo ni makubwa na Muislamu atakiwa ajiepushe nayo. Na haya ni katika misiba tulionayo leo, kwa sababu utawakuta baadhi ya Waislamu wameathirika Hata kuvaa majezi ambazo zinaandikwa majina ya wakafiri na mengine yanampaka alama za misalaba wakiingia katika misikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni makosa na hii ni hatari ambayo Muislamu atakiwa ajiepushe nayo. Kisha cha kustaajabisha, unaweza ukamkuta yule yule anaathirika na mambo kama yale, kisha yeye anakuwa anawakufurisha Waislamu mwenzake kabla hajajitazama istikama yake, msimamo wake uko kwa namna gani. Kwa hivyo hili, kwa sababu wewe kuvaa jezi mathalan ya Barcelona na kuvaa jezi ya Real Madrid na kuvaa jezi ya klabu mbalimbali, utakapovaa jezi kama hizi, kwanza huwezi kuvaa ila wewe ni kipenzi cha watu kama wale au ni kipenzi cha timu kama zile. Na inapofika hadi ya kwamba wewe ile jezi pia imeandikwa jina la mchezaji, la shaka hiyo inaonesha uovu na uchache au upungufu wa imani wako wewe Muislamu. Kwa hivyo usidhihirishe mahaba ya makufar, maana ukivaa fulana kama zile, la shaka wewe waonesha ya kwamba umewapenda watu kama wale. Kwa hivyo kumpenda kafiri kwa ukafiri wake au kumsaidia kafiri dhidi ya Muislamu, hili ni katika jambo ambalo lamtoa Muislamu kwenye dini yake, kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lazima tujitahadhar na tujiweke mbali na mambo kama haya. Ama kuna wakati ambapo wewe Muislamu kuna nafasi au kuna wakati ambapo yawezekana Muislamu kumsaidia kafiri dhidi au kutafuta msaada kwa kafiri dhidi ya Muislamu mwenzako, na hili halimtoi mtu kwenye dini. Mathalan, ikiwa sasa kuna kiongozi ambaye ni Muislamu, yule kiongozi Muislamu anaongoza nchi, kukatokea kundi la watu ambao ahlul ilmi wanaoita al-bughat. Bughat ni wale waliotoka chini ya taa ya waliul amri, naam, tena wakajihami na silaha na kujihami na nguvu. Sasa ikiwa Muislamu, naam, anakuwa daula lake halina nguvu, akataka nusra kwa yule asiyekuwa Muislamu, bi maana akanunua silaha kutoka kwake au hata pia jeshi ili ya kupambana na wale watu waliotoka chini ya taa, hili halimfanyi kiongozi kama yule kuwa ni Muislamu. Wazi. Ama bila hivyo, kwa Muislamu kutukua nusra dhidi ya Muislamu mwenzake ni jambo ambalo kwamba halifai. Mathalan, nchi ya Kiislamu ichukue nusra au ichukue taahudi na makufari dhidi ya kumpiga Muislamu mwingine bila makosa yoyote ya kisheria, na la shaka hili ni katika mambo ambayo kwamba yanadhihirisha kuwapenda al-kufar na pia kuwasaidia, bali ni jambo ambalo linamtoa mtu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo masala haya alwala walbara, watu lazima wayasome vizuri na wayajue, wayafahamu vizuri sana ili kuweza kulinda mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usije wewe Muislamu ukatoka kwenye dini ya Mwenyezi Mungu bila kujifahamu, au ukaja ukamkufurisha mwenzako bila kutokuwa na ilmu wala kutokuwa na habari yoyote. Kwa hivyo ikhwatal iman, kuwapenda makufar ni jambo ambalo dini yetu inakataa kabisa na kukataza, bal wewe kipenzi chako ni yule ambaye kwamba ni mu'min mwenzako. Walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya min ba'd, waumini juu ya waumini baadhi yao ni vipenzi juu ya baadhi. Yani wewe na mu'min ndio mwatakiwa muwe na undugu, mupendane. Alwala huwa alhubbu, hubbu almu'min liimanihi, walbara ni bughdhu alkafir likufrihi, ni kumpenda mu'min kwa ile imani yake na kumchukia kafiri kwa ile kufuru yake. Wazi. Kwa hivyo kudhuhirisha kuwapenda makufar iwe kudhihirisha kwa madhahir, na katika mambo ambayo kwamba lazima tujitahadhari nayo ni kwamba baadhi ya Waislamu ina thubutu na kuhakikisha kwao hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, latattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa alqudhati bilqudha hatta ila law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuh, mutafuata mienendo ya wale waliokuwa kabla yenu nyinyi, alyahud wan nasara, hata ikiwa watakuwa wameingia kwenye shimo la mburukenge na nyinyi pia mutaingia. Masahaba wakashangaa, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ni nani ambao watu hawa Yani alyahud wan nasara ambao leo tutawapiga vita, tunajua ndio maadui zetu, hao ndio tutakuwa vipenzi vao. Mtume alayhi salatu wassalam akawauliza, faman, ni nani ikiwa si hao? Sasa kuna madhahiri ambayo Waislamu leo kwa kupenda kuwaiga na kuwafuata wasiokuwa Waislamu yanadhihirisha, kwa sababu yanadhihirisha mapenzi kwa yale matendo yao. Mathalan, unapomkuta Muislamu ananyoa nywele zake, kisha katikati anaacha, ukimuuliza au ukiulizia unakuta kamuona mchezaji fulani au mwimbaji kadhaa akawa ni mwenye kunyoa kama vile. Kwa hivyo la shaka wewe kufuata au kutenda matendo kama yale ni kudhihirisha mapenzi ya kufar. Kadhalika unaokuta baadhi ya Waislamu wananyoa ndevu, halqul lihya, wananyoa ndevu zao, na kunyoa ndevu kama walivyosema ahlul ilmi, hii ni tashabbuhan bil kufar, huku ni kujifananisha na makufar. Bal aliulizwa Sheikh Muqbil Alwadi rahimahullahu ta'ala masala ya kunyoa ndevu, anasema ya kwamba hii ni kujifananisha na makufar, na ibra ni nusus, yani dalili za kisharia, aya na Quran na hadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si kuangalia fulani fulani. Hata ukamkuta ni kiongozi wa nchi au ni mwanachuoni ambaye watu wanamkirimu, lakini yeye ananyoa ndevu zake, hii haiwi huja kwamba jambo hili lafaa, bal akasema mwenye kunyoa ndevu ni fasik. Mwenye kunyoa ndevu huyu mtu ni fasik. Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika hadithi mbalimbali na riwaya mbalimbali, afu liha wafiru liha, ekeni ndevu zenu, kithirisheni ndevu zenu, waqusu ashawarib, na mnyoe masharubu. Kwa hivyo kunyoa ndevu ama kupunguza ndevu au kuchonga ndevu, hii inaingia katika tashabuhan bil yahudi wan nasara, kujifananisha na mayahudi na wanasara. Na la shaka hili pia linaonesha mapenzi ya kuwapenda wale ambao kwamba wasiokuwa Uislamu. Kwa hivyo wewe Muislamu, manhaji yako na mfumo wako na dini yako ichukue kwa adilla ash-shar'iyya, kwa dalili za kisharia, Quran na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na ndevu ambazo kwamba ni ndevu nyingi sana. Zilikuwa ndevu zake ni nyingi, bal wengine wanasema ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilifika kwenye nini? Kwenye kifua chake. Wengine wanasema zilikaribia kufika ndevu za Mtume alayhi salatu wasalam chini ya kifua kabla ya kitovu. Angalia, bali Mtume alipo masahaba waliulizwa, nyinyi mwajuaje kwamba Mtume yuwasoma kwenye sala za sirran? Akasema biftirabi lihiyatihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kule kutingisika kwa ndevu zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kudhihirisha makufar kwa mavazi, kama watu wanavyodhihirisha mavazi yao, kuvaa mavazi kadhaa kama kuvaa suruali zenye kubana, hii pia ni tashabuhan bil kufar. Kusikiliza miziki, hii ni tashabuhan bil kufar. Kuvaa maveli, mabibi harusi wanapokwenda katika maholi kama yale, wanakwenda wanavalishwa maveli kisha wanakaa mbele za watu, hii ni tashabuhan bil kufar. Kusherekea mabirthday na kuwasha mishumaa na vitu kadhaa na kukata makeki na kulishana, hii ni tashabuhan bil kufar. Na kadhalika kuvishana pete mme na mke wakati wanapooana, ambayo Sheikh Ibn Uthaymeen katika sharhi ya kitabu Tauhid Al-Qawl Al-Mufid akaitaja ad-dubla, asema dubla, pete kama ile ni tashabuhan bil kufar, bal inaenda, ina uwezekano ya kwamba inaingia hata katika hadi ya shirki. Vipi? Asema ni wakati ambapo unamkuta bibi harusi au bwana harusi wanavalishana pete, lakini pete kama ile mmoja anaona ya kwamba ndiyo inaifungamana mapenzi yao. Kwa hivyo mume akivua mapenzi hakuna tena, na mke pia anapovua pete mume huona ya kwamba hapendi tena. Kwa hivyo wameweka communication na ilaka ya mapenzi yao kwenye nini? Kwenye pete kama ile. Kwa hivyo ikifika hadi kama hii, la shaka hii ni shirkun billahi azza wa jalla. Kwa hivyo akhi almuslim, ukhti almuslima, jitahadhar na mambo ambayo kwamba yenye kujifananisha na hawa makufari, usije ukaingia katika mambo ambayo ya kudhihirisha mapenzi yao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu. Kadhalika Kuingilia na kucelebrate sherehe zao, mathalan Valentine's Days, na kusherehekea New Year na mambo mengineyo. Haya pia ni katika tashabuha bil kufar, huku ni kujifananisha na makufar. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kutukataza mambo kama haya, waman yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin. Yoyote ambaye atakayewapenda, waman yatawallahum minkum, akawapenda hawa makufar, akawafanya wao ndio vipenzi vake, hao ndio marafiki zake, fa innahu minhum, mtu kama huyu pia atakuwa ni miongoni mwao. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala hamuongozi au hawaongozi wale watu ambao ni madhalim. Kwa hivyo hibati fillah, jambo hili ambalo pia ni katika mambo yenye kumtoa mtu kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tahadhar nilo. Wewe Muislamu, shikilia msimamo au maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam alipotuambia almar'u ma'a man ahabba, wapende Waislamu wenzako ili yaum alqiyama uwe pamoja nao, wapende masahaba na sahabiyat ili yaum alqiyama uwe nao na ujifananishe nao na ufuate mienendo yao, wala usifuate mienendo ya wale ambao kwamba ni makafiri. Wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan, msifuate nyayo za shaitan. Jambo la tisa katika nawaqidhu al-Islam, man i'taqada anna ba'd an-nasi la yajibu alayhi ittiba'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa annahu yas'ahu al-khuruj an shari'atihi sallallahu alayhi wasallam kama wasi'a al-khadhira al-khuruj an shari'ati Musa alayhi salam fahuwa kafir. Man i'taqada anna ba'd an-nas la yajibu alayhi ittiba'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam وأنه يسعه الخروج عن شريعته صلى الله عليه وسلم كما وسع الخضر الخروج عن شريعة موسى صلى الله عليه وسلم فهو كافر. أي معنى ya nukta kama hii ya kwamba man i'taqada, yoyote ambaye atakayeamini kwa moyo wake. Hii ndio i'tiqad, na tumeonesha maana ya i'tiqad, lakini kwa ufupi i'tiqad ni lile jambo ambalo unaloliamini kwenye moyo wako, na i'tiqadi inaweza ikawa i'tiqad sahih au ikawa i'tiqad batil. I'tiqadi yako ikawa ni sahihi ikiwa wewe mathalan ukaamini al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, hii ni i'tiqadi ambayo ni sahihi. Kwa Muislamu utaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukaamini malaika, ukaamini vitabu, ukaamini siku ya Kiyama, ukaamini qadar khairihi wa sharrihi, na ukaamini ya kwamba al-umuru kulluha biyadillahi azza wa jalla, mambo yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeyamiliki na ndiye anayeendesha. Hii ni i'tiqad sahihi. Lakini ikiwa utaamini ya kwamba yuko asiyekuwa Allah, yuko anayeruzukia asiyekuwa Allah, kuna kitu ambacho kinaweza kikakunufaisha au kikakudhuru asiyekuwa Allah, hii ni i'tiqad batil. Kama wanavyoitakidi baniani mathalan, ibada ya kuabudu ng'ombe au kuabudu ndovu na vitu kadhaa, bal wanazikirimu na kuziheshimu viumbe kama vile wale. Kwa hivyo hii ni i'tiqad ambayo ni i'tiqad batil na i'tiqad fasid. Kwa hivyo katika i'tiqadat ambazo ni fasid ni hii, man i'taqada anna ba'd an-nas, yoyote atakayeamini atakayeitakidi kwa moyo wake ya kwamba baadhi ya watu la yajibu alayhi ittiba'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa wao si lazima, kwa wao si wajib kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna kwenye Uislamu, si wali, si sharifu, si nani, si mme au mke ambaye hastahili kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hakuna mtu ambaye ametolewa katika sheria ya Mwenyezi Mungu aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia wewe ni hasa jambo hili usilifanye katika viumbe, bal sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sheria ambayo yajibu alayhi ittiba jamii, watu wote watakiwa wafuate sheria hii ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo ndiyo katuletea. Wala sheria hii si yake mwenyewe, ni sheria ambayo imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye si mtu wa kuleta sheria, Bali yeye kazi yake ni muballigh. Hapa lazima tuelewe pia ya kwamba mtume yeye hatoi sheria min indihi. Hakuna sheria hata moja aliyokuja nayo mtume alayhi salatu wasalam ya kwamba yeye mwenyewe ni yake mwenyewe, lakini kila analotuambia sisi ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi ya kwamba mtume alayhi salatu wasalam au baadhi ya masahaba kama sijasahau ni Abdullah ibn Mas'ud, awaambie kwamba msiandike kila anachokisema mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtume huongea wakati mwingine ana hasira, ana ghadhabu alayhi salatu wassalam. Lakini mtume alayhi salatu wassalam akawajibu kuwaambia kwamba andikeni kila nitakachokisema, kwa sababu mimi hakuna wakati wowote ninapoongea jambo la sheria, jambo la dini, ila ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hata kwa hali ya hasira za mtume alayhi salatu wasalam, anapotoa sheria au anapotoa amri, anakuwa ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo alimwamrisha. Kwa hivyo kama alivyotuambia Jalla Jalaluhu, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kila anachokizungumza mtume alayhi salatu wasalam kwenye mambo ya dini, lazima tuelewe hapo, tuweke kaidi, si kwamba kila anachoongea mtume ni sheria au ni wahi, la. Kuna wakati mathalan mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anafanyia mizaha watu kadhaa, sasa ule mzaha kama ule ni sheria wazi. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anaweza akafanya mzaha, japokuwa mzaha wake hasemi ila haki, kama ilivyokuja katika ile hadithi ya kwamba alimuona mtu ambaye alikuwa na kindege chake akikiita Numairi, ile ndege akawa ni mwenye kufa. Mtume akamuona akamwambia, ya aba Numairi madha faala an-Numair, yani kana yumazihuhu wa yatalaabu ma'ahu, alikuwa akimfanyia mizaha ili acheke amfurahishe. Lakini je, mzaha kama ule utasema ya kwamba ni wahi Allah subhanahu wa ta'ala mathalan? Naam, la, ni mizaha ambayo kwamba yajri ala lisani. Ama mambo ya sheria, mambo ya dini, anapoamrisha au kukataza, la shaka haya ni katika ambayo kwamba tunaambiwa ni wahi min indillahi subhanahu wa ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Naam, idhan mtume alayhi salatu wassalam kama alivyotuambia subhanahu wa ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale ambayo aliyokuja nayo mtume kawaleteni nyinyi, yachukueni yote. Fakhudhuhu, khudhuhu hii ni fi'lu amri, wal amri yaqtadhi alwujub, ni jambo ambalo ni lazima tunaamrishwa. Fakhudhuhu, lichukueni, lishikeni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo mtume amewakataza basi fanyeni nini? Muyaache, epukaneni nayo. Fantahu, acheneni nayo. Bali mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Ma amartukum bihi min shay'in fa'tu minhu mastata'tum wama nahaitukum anhu fajtanibuhu kullah, yale ambayo niliwaamrisheni nyinyi basi yafanyeni kwa uwezo wenu, yani yatekelezeni kwa uwezo wenu vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atakapojalia. Na hapa lana waqfun kwamba mtu anaweza akasema mtume aliyotuamrisha sisi tuje nayo kwa uwezo wetu. Ukasikia mtu akwambia, mimi bana sina uwezo wa kwenda kuswali. Kwa nini? Siwezi bana, na mtume anasema la yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Anastadili na aya hizi kwa kutojua maana yake au kwa kutafuta njia nyingine apite. Lakini maana hii aya au maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'tu minhu mastata'tum, muilete vile ambavyo mtaweza, bimaana ujitahidi uje nayo kwa kadri ya uwezo wako. Mathalan sala, ikiwa huwezi kusali kwa kusimama, usali kwa kuketi. Ikiwa huwezi kusali kwa kukaa, usali kwa ubavu wa kulia au ubavu wa kushoto. Huwezi usali kwa mgongo, huwezi usali kwa tumbo, huwezi usali hata kwa nini, kwa ishara ya macho yako. Hii ndiyo mastata'tum. Na unaambia utawadhe, ikiwa huwezi kutawadha kwa ajili ya baridi au wahofia maji ya kukudhuru, tayammam. Naam, hii mastata'tum. Lakini si kwamba mimi sitotekeleza awamiri za Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu sina uwezo, sababu siwezi kutumia maji ndio basi tusali. La, lazima usali.
Usali kwa aina yoyote. Kwa hivyo mastata'tum ni masala kama haya, kwamba utekeleze zile amri za Allah subhanahu wa ta'ala jivovote, jibidishe, utoe kwa kadri ya uwezo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakaokuwezesha wewe kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ama kuacha awamirullah, useme ustadili na aya kama hii, huku utakuwa haujapatia, bali ni ukosefu wa kufahamu nusus ash-sharia. Kwa hivyo hakuna Muislamu ambaye yeye anatolewa kwenye sharia aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yeye asifuate. Hakuna Muislamu aliyebaguliwa na kutolewa kwenye sharia za Allah subhanahu wa ta'ala. Na baadhi ya watu ambao hujiita ni ahli ilmi hustadili na mambo kama haya, wakisema ya kwamba ani mtu anafanya maasi, lakini ukimwambia shekhe, mbona bana wewe fanya wewe ninayosema, usifuate yale mimi ninayofanya mimi, kwa sababu mimi nina njia nyingine ambayo za kufanya. Hakuna mtu ambaye kwamba anaachiwa njia kwamba wewe ukifanya hivi basi kuna njia fulani utapita. Ndio wengine katika asufia wana mambo yao ambayo kwamba ni ya kikhurafati na bid'a, usema kwamba kuna sala, ikiwa umeacha sala labda mwaka au miaka miwili, kuna sala ukisali basi swala yote ile sala ile inafuta sala zote kama zile. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa mwaka mzima hasali, angoje ile siku aje aiswali ile sala alafu asamehewe zile sala zote zilizopita. Huu ni ujinga, ikhwatul iman. Almuhimu, Mtume sallallahu alayhi wasallama ameletwa ili aje awe mwongozo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa kila Muislamu awe ni mwenye kufuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo mtu atakapoitakidi kwamba baadhi ya watu si wajibu kwa wao kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa annahu yasahu alkhuruj an shari'atihi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba yeye inafaa au inawezekana na inatosheleza kuweza kutoka katika sharia ya Mtume, kama wasi'a al-Khadir al-khuruj an shari'ati Musa, kama ilivyowezekana kwa Khadir asifuate sheria ya nani? Sheria ya Musa. Fahuwa kafir, mtu huyu anakuwa ni kafiri. Hapa kuna jambo ambalo ni muhimu, na jambo lenyewe ni jambo la Khadir. Khadir, je, huwa nabiyun au huwa abdun salih? Hiyo jambo la kwanza. Sufia wanasema Khadir ni abdun salih, waliyun min awliyai Lahi azza wa jalla. Lakini ulama sunna, ulama almuhaqiqun wanatuambia Khadir ni nani? Khadir ni nabiyun min anbiya Llahi azza wa jalla. Sufia wakastadili na qawluhu ta'ala, fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Fawajada abdan min ibadina, akapata mja miongoni mwa waja wetu. Wakasimama hapo, hawakuendelea mbele. Lakini lau wangeendelea mbele, hiyo aya ingewarudi wenyewe wale. Tayib, ikiwa tutataka kuradi kauli hii, kwanza kabisa nabii kuitwa abdan si Khadir peke yake, na bali hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitwa nini? Ni abdan. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam. Kwa hivyo tuseme mtume yeye si mtume, yani abdan bas. Wala. Nukta nyingine, Khadir mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya sema atainahu abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Hii min ladunna au rahmatan min indina, ahlul ilm wanasema kwamba hii khasa au min khasais ambazo kwamba yakhtassu bihi al-anbiya, na ni maanbiya ndio wenye kupewa ilmu kutoka kwa nani? Kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Kwa hivyo Khadir ni nabii walaysa bi'abdin salih kama wanavyosema as-sufia. Tayib, kadhalika Khadir, je, yeye alikuwa afuate sheria ya Musa? Analazimika kufuata sheria ya Musa kwa kuwa waliishi zama moja, ama wao ama yeye hakulazimika? Sahihi ni kwamba Khadir hakulazimika kufuata sheria ya nani? Ya Musa, kwa sababu Khadir yeye ni nabii na ameletwa kwa watu wake hasa, na Musa naye alikuwa na watu wake hasa. Na hili tunafahamu ya kwamba kila nabii kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, kila nabii alikuwa analetwa kwa watu wake hasa. Ama Mtume sallallahu alayhi wasallama kama anavyosema, wabu'ithtu ila nnasi kafa, nimeletwa kwa watu wote. Kwa hivyo hii si hujja ya kwamba Khidir alikuwa hafuati sheria ya Musa, Illa Khidir yeye alikuwa na sheria yake na watu wake, na Musa pia naye alikuwa na sheria yake na watu wake. Kwa hivyo atakaye itakidi mambo kama haya, huyu anakuwa ametoka kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walana liqa'un fi alhalqati alqadima, wal afwa minkum.